Amekuwa kwenye form ila da ameumia.
Eh.
MVP kwenye mechi tatu mfululizo, eh?
Ameumia.
Mchezaji bora kwenye mechi tatu mfululizo, then ameanza hii mechi vizuri, achilia mbali goli ambalo ametoka kulifunga, opportunities ambazo amezitengeneza katika hizo dakika almost 15 alizoshiriki uwanjani, na hata momentum ya goli yenyewe, angalia run anayokuja kuitengeneza, anavuka mistari miwili ya safu ya timu ya Azam FC na kukimbia nyuma ya migongo ya mabeki, mahali ambapo kwa anategemea utaona fullback wa kulia wa Azam FC akitrack mikimbio yake, lakini anakimbia zaidi na ana risk kwa sababu mahali mpira ulipopita anayekuja kukutana nao ni inchi chache sana kutoka kwenye mlingoti wa goli ulipo, kiasi kwamba lolote ingeweza kuja kutokea, mistiming ndogo sana angeweza kwenda kujipiga kwenye ile nguzo, kitu ambacho kingeweza kumpelekea injury. Lakini ukiachilia mbali performance hiyo, hata nyakati anakuja kufanyiwa injury iliyomlazimika kutoka mazima, ilikuwa ni moment of brilliance. Kisha mtambuka mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaenda kukutana na mtu wa nne, watu wakang'oa reli. So amekuwa na kiwango kizuri sana siku za karibuni. Matumaini yangu atakuwa na afya njema, pengine atarejea tena kuweza kucheza soka.
Nilikuwa naangalia kwenye mechi za Premier League, mechi za mwisho hivi za karibuni, kama leo kahusika na bao, sio?
Of course.
Kafunga leo.
Yeah.
Mechi iliyopita alifunga dhidi ya
Ya goli la
Ndio.
Coastal
ushindi.
Na alipiga on target 6.
6. Kabla ya hapo mechi dhidi ya Tabora aliweka assist 2.
Akawa na MVP wa mchezo pia.
Bwana, sio mchezo. Ile mechi ya Mashujaa alihusika na assist 2 pia.
Akawa pia MVP kwenye hiyo mechi.
Amekuwa kwenye form kweli kweli. Na hapa tunazungumzia Premier League, hatuzungumzii CRDB Federation Cup. Amekuwa kwenye form.
Sahihi kabisa.
Jambo ambalo linavutia kwenye ile bao ni upishi. Ule mpira kutoka kwa Chama kumtafuta Prince Dube.
Ya.
Dube alipouweka akakutana na nani, Profesa Pacome Zouzoua, akiwa na mtu yoyote
Na yani uzuri ni angalia jinsi Dube alivyoondoka na kijiji, kwa sababu Dube ni mshambuliaji wa katikati, unategemea namba 4 na namba 5 watakuwa wanamlinda.
kushoto kulia.
Kwa hiyo alivyo squeeze pembeni, kijiji akaondoka nacho, akaacha ndani kweupe, na ukiangalia fullback tayari alishakuwa mbali. Kwa hiyo pale kama lawama moja kwa moja ni kwa nani? Kwa Foba. Kwa sababu gani? Tayari ukiangalia ndani kulikuwa hakuna mtu yoyote wa kuleta hatari kwenye lango la Azam. Na wakati huo huo umeenda kuriski sehemu ambayo mabeki wangeweza kudeal, kwa sababu ni pembeni, lazima Dube apige ndani alafu ndo apate mtu wa kuconnect. Kwa hiyo Foba moja kwa moja anaweza akaingia kwenye lawama kwenye hili goli, lakini lazima umsifie Prince Dube kwa movement zake, na amekuwa akisumbua sana katika eneo la juu pale.
Na utamsifia tena kwa sababu kaika chuma cha pili.
Lakini pia lazima umsifie Pacome kwa kuweza kuona movement ya Dube na yeye akaanza safari kabisa, sababu ingekuwa kirahisi tu Dube angeinua jicho hamna mtu ndani, kwa sababu yeye ndio wa mwisho na ametoka, umeona. Kwa hiyo ikibidi itakiwa hold asubiri wenzake.
Ukiangalia rais wa takwimu, najaribu kumuelewa bwana mdogo Foba katika ile move aliyoifanya, ijapokuwa ni mistake ambayo imesababisha era kubwa ya goli la utangulizi. Dakika kama 4 kabla ya lile goli, kuna scenario kama hiyo ilijitokeza, akajikuta 1v1 dhidi ya Prince Dube.
Aliswipe.
Hivyo hivyo Dube akapanic, akashindwa kuwa na utulivu, akapiga kama anaua, ikambabatiza golikipa, ikarudi ndani. Kumekuwa kuna advantage kubwa sana ambayo Young Africans wanaifanya kwenye flanks za Azam, hususan upande wa kushoto wa Azam FC. Wanajua nguvu ya Azam FC ipo kwenye flank, kuanzia kwa mafullback akina Pascal Msindo wanavyopanda, lakini pia ukifika kule mbele Jibril Sillah pamoja na Idi Nado ana hatari mkubwa. So alichojaribu kufanya kocha Hamdi ni kuzuia hizi flanks za Azam FC zisiweze kuleta madhara. Kila pindi Young Africans wakipata mpira au operate zaidi eneo la katikati pale, wanajua hatari ulipo. That's why unaona hata Faisal Salum kwenye first half hajakuwa na influence kubwa sana. So mipira inavyosogezwa pembeni, let's say kwa Maxi Mpia Nzengeli kwenye flank ya kulia, unaona Kibwana ana overlap anaenda kukimbia nyuma ya Pascal Msindo, ilhali Dube naye anahama kutoka katikati, wanakuja kutengeneza partnership ya watu watatu dhidi ya beki mmoja, kitu ambacho mara kadhaa kinamwacha Msindo awe exposed, mara kadhaa anashindwa kukabiliana na watu watatu. Matokeo yake ni nini? Hawa viungo amini ma center back wawili wakati waliobakia kina Meza wanashindwa wote kuacha space, kwa sababu hapo ndipo ambapo anakuja kupita kina Pacome, na mara kadhaa unaona anakuja na Duke Abuya wanakuja pale kati.
Mudathiri anaongezeka na Duke Abuya.
So kinachotokea ni nini? Ili Ombwe anapozidiwa Pascal Msindo, 1v1 nyingi zinakuja kutokea baina ya Dube ama Max Nzengeli anaenda kukutana na Foba 1v1. Ni kitu ambacho kocha kama kocha wa Azam FC Rashidi Tausi alipaswa kiaddress mapema.